Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, magaidi wa M23 waendelea kupata pigo kila kukicha. Kamanyola, mapigano makali kwenye milima ya Kamanyola. Marekani ipo tayari kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupata amani eneo la Mashariki. Na ikiwa ni tarehe 19 za mwezi wa 4 2025 ambako unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Na pia usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujangana na operesheni hiyo, tafadhali wasiliana na Baraka1 TV kwa namba ambazo kunaziona hapo ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Usikose pia kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutanana pia na matukio mengine ambayo yanazidi kurindima nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka maeneo ya Kivu ya Kusini ambako magaidi wa M23 waendelea kupata pigo kila kukicha. Hali ni tete kila kukicha kwa upande wa magaidi wa M23 wanaopigana dhidi ya majeshi ya Wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Kona nyingi jimboni Kivu ya Kusini imekuwa ni balaa kwa magaidi wa M23 tokea waweze kuja kujaribu kupasua njia ya Walungu, Walikale pamoja na Nyantende. Wamekuwa wakikutana na moto mkali kutoka kwa wazalendo na hivyo kusababisha kupoteza kwa watu wengi pamoja na silaha nyingi kuangukia mikononi mwa wazalendo.
Ndio, ni kweli ile mimi nduka nasikia washoferi ya Nyangezi tunatoka nabo hapa kuparoise panashuhudia se kabisa, wanapigwa sa vile nyoka salongo kabisa. Pale ku nani yule ya Calvaire yule kama wanalogota mara maiti baende tena balogoti, hawatajua kwa banenda wanawafinika finika mwale migomba yote ya kule kwa Kishambo, ile migomba yote inayala kwenda sasa kule kote nani Businga ndio sisemi hata bulikuta sema sasa budevie na ndio bunenda vukia kama Rwanda mwale miti inakuwa kule mange Nyangezi. Sasa niko nakwambia biko wapigana sasa, tuko nasema na wewe ni risasi siri risasi kabisa, ndio biko wanabapiga kabisa. Sasa wale bachunga waingie bote Nyangezi, ndio wakakata muti wakafunga njia ya kurudi gari isirudi, ndio wakabahula kule kubahula tena. Usikie batoto ya watu ya Goma bwana, batoto ya watu ya Goma bale ile batu lisikia kile ndaka Rwanda, ndio bale balituma kule Juu buliku yake bulifika Nyantende bukaekala kule bukapumuzika na bukaanza enda na uliza se bazalendo biko wapi, bazalendo biko wapi? Mama yake tu badepose abo bajirudilie abo barudi babaoneshe njia barudi bya vile. Mumosho nilikuwa ko juzi nikasikia sebe balikuwa Nyangezi balipana njia Mumosho kwenda na depose si vile pambi mweko mshamba nakwambia acha bunduki na tena na biacha pana na njoo anamuonesha njia pita hapa wende naye anabeba kwa shefu maana kule ni Roma. Banaume bashapigwa sana nyoka. Bukavu kwanza, ukiangalia Bukavu habaenee sa tena. Ile truase walituma jana ndio yenye napigiwa kule na waza na njoo basi vile. Njia zinatafunguka.
Na makombora ama vita na milio ya risasi isikilikana huko Nyangezi kushuka mpaka Walungu, wakati wagaidi waliwashambulia watoto wa nchi wetu wanaojitoa kwa ajili ya vita wazalendo, na wazalendo waliwaonesha cha mtemakuni, wakiwapika na kuwachechebuka kabisa. Waliwachechebuka na kuwahakikisha wamewakimbiza, na wakati walipowakimbiza wengi walivua nguo zao za kisoda na kutembea katikati ya mwingine na kuonyesha kwamba Ni wanafunzi ambao walichukuliwa kwa masomo na kupelekwa utumwa huko Rwanda ili waende kugombania nchi ya Rwanda kwa kutatiza nchi ya Kongo. Na wengi walisema ya kwamba walikuwa wagonjwa ndani ya mahospitali, lakini waliwashikashika kiolela na kuwapatia tena na kuwafanyisha formation ya siku 2, kisha wakawatuma Mkongo ili waje wagombane. Na wakati Foka Mike aliwapika na kuwasafirisha kwenda mbinguni na kingufu, walirudia mifiatu wakisema ya kwamba huku hatuone njia, na waliendelea kujilundika ama kujiweka kwenye kambi ya wapolisi inayoonekana hapa mjini Bukavu, yani Kanjil Moke. Mkumbuke ilikuwa ka ya wapolisi na ilikuwa centre ya formation ya wapolisi wa Kongo. Ndipo wagaidi wameenda kujilundika mwele kambi ya Kanjil Moke yenye iliitwa camp policier yetu. Kwa sasa tuko tunasumulia wagaidi wako mule ndani ya ile kambi, hawatambuki milioni 2 ama 3, lakini wote wako wanaambia wakaaji wenye wanawasogelea ya kwamba wakipata gisi ya kukimbia wanaweza kukimbia, kwa maana wako muvita yenye hawajui na hawataweza kuwa wandugu yao na wamama yao, kwa maana walitiwa muvitu vyenye hawajui. Kia ajabu, kwa maana wale wakaaji hawana gisi ya kuchukua maneno yenye wako wanaongea ama kwa registre, kwa maana wanaoga. Na hii imetuonesha ya kwamba hii yote ni maintimidation, kwa maana maintimidation za ninja ni mashite na watapikwa kama vile wanavyopiga watoto wadogo. Hatutakosa kuambia ya kwamba wenye walienda ngambo za wenye kile nao walichechebukwa wako na kupikwa na kusambarazwa, wakarudi nako kwenye kambi yao ya Kavumu, kwa maana walikosa njia ya kutobola ili waendelee huko Bunyakiri. Wazalendo wenye kuwa kule na mwananchi anayeitwa Kilikicho Mirimba aliwachechebuka na kuonesha ya kwamba hawana akisa ya kupita eneo yenye mzalendo iko. Na wakati tuko tunasikia mambo hayo, tuko tunasikia furaha ndani ya mioyo yetu, na furaha hii tungeomba ishangiliwe na wakuu wote. Tshisekedi kama vile muongozi wa nchi, kama vile presida wetu, tunajua amesumbuka na kugombania nchi hii, lakini nchi najaa wateretere wengi, na zaidi yeye mwenyewe anayoa ya kwamba wateretere wako wengi, lakini hatachoka kugombana, kwa maana kabla angali napumua atapiganisha na kusaidia wazalendo ili wapate nguvu na vifaa ili wapigane vita hii kwa kuchecheuka kwa hao wa shetani. Na tunajua ya kwamba wanabunge wengi walichaguliwa huko Bukavu, lakini siku hizi sauti zao zimepotea, hawapendi kuongea kwa maana wamegonjwa vikohozi na wanaokopa wakisema watapata maanjine, ndio maana wamenyamaza siku hizi. Na tutakosa kusema ya kwamba mwenye alipona kikohozi ni mwananchi Foka Mike, kwa maana yeye angali na fyotola na kuwaonesha ya kwamba hamuna haki ya kutatiza ba elektere bangu na ningali napumua. Mungu akubariki kiongozi, na tunakutupia maua, na wengine wanaotaka kugombola nchi hii wakusaidie kwa munition, wakusaidie kwa chakula na kwa kila vifaa ambavyo vinahitajika ili tuone kama tutapata uhuru. Nikiripoti kwa niaba ya Baraka1 TV kutokea mji wa Bukavu, Sud Kivu, Aksa.
Naam, baada ya taarifa hizo kutoka eneo za Kivu ya Kusini, tubaki tu ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini, na hapa moja kwa moja tuingie maeneo ya Kamanyola ambako mapigano makali yamezidi kuripotiwa kwenye milima ya juu ya Kamanyola. Pande zote za Businga upande wa juu ya Kamanyola kulisikika milio ya risasi ambako wazalendo waliwapiga magaidi wa M23 na kudhibiti eneo lote la Businga.
Hapa tuko Businga, mwenye anayua Businga anajua hapa tuko Businga yote hii barabara ya Ngomo hii ya kutoka Nyangezi njo Businga hii. Iko contrôle yote tunaidéployer, hauta kuna mtu atabambia oh hivi na hivi, si hatufanye bichi ya frappe na kuya fande. Njo hivi Njo vile bajeshi bale mko munaona tu vile vile. Aloro njo ile tuko hapa. Mie huyu mi nakuya baba hapa, kuna kwa kasoko inalemaka. Njo vile tuko hapa, huku ni kwenda.
Mpaka sasa bado wazalendo hawajaingia ndani ya Kamanyola Centre. Baraka1 TV ilitembelea kwenye uwanja wa vita na kukutana na baadhi ya makamanda wa wazalendo ambao tulikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na vita ambayo iko inaendelea hapo maeneo ya Kamanyola.
Hii ndio molima ya Luvungi. Kwa hiyo kama uko hapa, uko deja Luvungi. Sasa message yenye niko nayo ni kusema kwamba ile clip yenye mko mnaona watu wanasema oh, Kamanyola, tuko Kamanyola. Hapana, ile ni uongo. Bado hatujaingia Kamanyola. Lakini message iko kwamba tutaingia Kamanyola. Sawa? Ya mkwe tu mkopoze, mtulie pale. Tutaingia kule Kamanyola. Na hapa tuko Luvungi. So tuliongea na moja kati ya makamanda ambao wako hapa na tulikuwa na story nyingi za kupiga. Nafikiri ni vyema kama tutakwenda kusikiliza ambacho tuliongea na kamanda, kisha baada ya hapo ndo tunakuja tunamalizia. So hii ni Baraka1 TV, usikose kushare, kusubscribe pia na kulike B1 TV. Pia tembelea Baraka1 TV channel 2 uende kutanane na matukio mengine. Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJB. Yeah. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka DRC. Hapa tuko maeneo ya Luvungi. Kama jinsi mnavyojua, tunazoea kuja huku mara mingi kuja kuangalia situation jinsi iko inaendelea. Juzi kuamkia jana tulipata taarifa nyingi nyingi, na kuna watu walituma mpaka clip za video ambazo zilikuwa zinazunguka kwamba tuko wapi Kamanyola, wazalendo wameingia Kamanyola, wazalendo wameingia Kamanyola. Nikasema pana, kwa sababu tuko hapa maeneo inabidi tufike mpaka Luvungi tuone situation iko vipi. Kama ni kweli tuko Kamanyola tuingie mpaka Kamanyola, lakini tumefika hapa Luvungi na jinsi mnavyoona niko na kamanda mbele yangu hapa ambaye nitamuuliza tu maswali mawili matatu ili tujue situation hapa Luvungi iko inaendelea namna gani. Kamanda, jambo.
Jambo sana.
Hii ni Baraka1 TV na tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwatembelea. Kwanza tuko na operation ambayo inaitwa Operation Saidia Mzalendo. Hii operation yetu kama vile vijana wa Uvira na Fizi, tuko tunatembelea wazalendo na kwenda kuwasaidia ile kidogo kidogo kadiri na gisi tunavyojiweza. Sasa kwa nafasi hii kwanza, tuko na envelope yetu hii hapa ambayo ni kidogo ya maji ya vijana wetu kwa lengo la Operation Saidia Mzalendo. Kuhusiana na hii operation kwanza ya kutembelea wazalendo, una nini la kuzungumza?
Hii jambo ni jambo nzuri, sababu ndio turi yetu ya kwanza sisi wazalendo tunaona saa vile watu kama nyinyi kuja kututembelea. Na hii inamaanisha ya kwamba ni upendo ambao mmetumia na imetupatia nguvu, sababu hii kututembelea itaweza katuunganishe sisi kwa sisi, sababu tulikuwa hatuna upendo kamili, sababu kila nguvu ilikuwa inatumika kwa nguvu zake. Lakini tangu wazalendo waliona na wakubwa wakaangalia mbali, wakasema pana, hatuwezi tukafanya kazi vile, lazima tujitie pamoja, tufanye coordination ya wazalendo msidi na ile coordination ikapewa bakubwa wa kuisimamia. William wa Kutumba kapewa namba ya kwanza.
Hilo swali tutaliongelea hilo. Ile ya kwanza hapa kwanza kuhusiana na jinsi tulikuwa tunazunguka juu ya operation kuna anatembelea wazalendo. Kuna vijana wengine wanakaa mbali na wazalendo, hawataki kutoa hata ile kidogo juu ya kuwasaidia ambao wako wanapigana. Huko na message gani yenye unaniambia watu ambao wako wanatuangalia na vijana mbalimbali juu ya kuwasaidia wazalendo?
Message ndio nikapeye, mimi nashukuru sana sababu ni jambo la kwanza, ni jambo kwanza la na kwa sababu vile mimi nafurahi.
Sababu ndio mara yangu ya kwanza tangu nimeanza hii kazi ya uzalendo kuona kama watu kama nyinyi kwa ajili ya kutusaidia watu kama vile wa journaliste. Wengine ambao walikuwa wanatusaidia walikuwa ni raia kwa kutusaidia unga, na wengine wanatusaidia sawa vile kidogo kidogo mchango yao makanisa, lakini kama vile nyinyi wa journaliste ndio mara yangu ya kwanza, na mimi nashukuru kwa ile jambo.
Okay. Sasa habari kamili ni hapa. Watu wanasema Kamanyola wazalendo wameingia Kamanyola. Na nyinyi ndio mko hapa kwenyewe kufro kabisa hapa. Sitosi kwa.
Ndio ndaweza nikakwambia vizuri sababu ukweli inabidi moto haitalungua. Sisi tumewahi kufata hii barabara, lakini Warundi wakatuambia nyinyi hamuna nguvu ya kwenda kutupita mbele. Sasa sisi kama vile wazalendo tukaona tupige Kamanyola kwa kutokea vilimani, na ndio jana kulikuwa mapambano mpaka wazalendo waliingia mpaka Kashala. Wenyewe wanaelewa Kashala Kamanyola, wazalendo walikanyaga pale, lakini ngawapo wazalendo hawana nguvu, msaada ni kidogo, njo mambo kama hayo, njo vile kabisa, ile ni kweli.
Walipigana tu Kashala lakini hawakuingia Mkamanyola centre wenyewe.
Mkamanyola centre kabisa, sawa vile tulipata zile habari, hawakuingia kinaganaga Kamanyola centre, lakini walikuwa juu ya Kamanyola na wakafika Kashala.
Ile.
Ule mwanaelewa Kashala ataona ni ndani ya Kamanyola tu.
Okay.
Ndio.
So ndugu zangu, hiyo ndo habari ambayo iko sasa hivi.
Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu ikiwa ni tarehe 19 za mwezi wa 4 2025 saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ejide Kizenga Tembele King Sele kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Unasikiza matangazo yetu kutoka kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, East pamoja na Central Africa, South Africa, Marekani, Europe pamoja na Australia. Wote mnakuwa mko pamoja na Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie nchini Marekani ambako Marekani ipo tayari kuisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupata amani upande wa mashariki. Mwakilishi wa rais wa Marekani Donald Trump Afrika, Bwana Boulos, kwenye kutoa ripoti ya kazi aliyofanya alipozunguka Afrika Mashariki pamoja na Afrika Kati, huku akikutana na marais wa Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais wa Rwanda Paul Kagame, rais wa Kenya William Ruto, rais wa Uganda Yoweri Museveni, ili kupata amani ya kudumu ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na Kati. Marekani ipo tayari kufanya mikataba ya uchimbaji wa madini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia kuilazimisha Rwanda kuondoa vikosi vyake ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, na hapo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa matangazo yetu ya asubuhi hii ya tarehe 19 mwezi wa 4 2025. Tukutanane majira ya saa 6 ambako utakwenda kushuhudia mengi yaliyofanyika ndani ya Luvungi na yale ambayo yako yanazidi kuendelea maeneo ya Kamanyola. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only DJP. Tukutane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 jioni.